Ulitengeneza wimbo wa My Love. Ule wimbo watu wakasema, baadhi yao, jamaa anatoka kwenye reli sasa, ameanza kuimba mapenzi, anamwimbia mke wake.
Anataka kwenye reli.
Hebu
Na nina mke ambaye ninampenda sana.
Ndio.
Sasa nadhani sisi ambao tuna ndoa tunatakiwa kuimba hivyo vitu.
Yeah.
Na sidhani kama kuna mtu ambaye ameoa hajui nini maana ya mapenzi.
Hapo hapo ni kabla hujaendelea. Kama hujaoa na ukaimba wimbo wa mapenzi inakuwa haina maana, eh?
Sasa unamwimbia nani? Tutakuuliza sasa.
Mnasema nyinyi ni wasanii mnawakilisha kitu.
Na ndio maana kuna category. Unaona?
Okay.
Ndio maana kuna category.
Sawa sawa.
Ndio maana kuna category. Sasa wewe hujaoa.
Ndio.
Tuachie hao wengine ambao wako huru kufanya hayo mambo.
Ndio.
Lakini habari za kusema eti unaimba mapenzi na unamwimbia nani?
Alafu hujaoa.
Hujaoa.
Hujaolewa.
Hujaolewa unamwimbia nani? Labda huko sasa upande wa pili ndio wanaimbaga kwa sababu wao bwana wana namna yao ya kuishi. Lakini kwa huku nadhani utaimba ujumbe mwingine lakini sio kuingia ile deep. Utamwimbia nani?
Sawa sawa.
Labda umwimbie mchumba wako au mtarajiwa.
Na kwenye wimbo uweke kabisa maneno mtarajiwa.
Mtarajiwa.
Okay.
Tujue. Yes.
Sawa.
Lakini kwa sisi ambao tumeoa, basi Tunaimba sisi ni watu wazima bwana.
Ndio. Tunaimba. Tunatamka maneno ya Nakuelewa.
Yes. Tunaimba kwa sababu tunajua kupenda.
Okay. Sawa. Ina athari yoyote kwenye injili, yani nyimbo zako za injili ambazo umekuwa unazitoa? Yani kuimba mapenzi alafu kuna injili na kwenye channel yako hiyo hiyo ya Mwasabwite My Love.
Hakuna athari.
Umepata comment nzuri?
Yes, comment nzuri na watu wamependa.
Baada ya kutoka ile, watu wamepongeza.
Yes.
Okay.
Wale ambao wanaelewa. Unajua bwana, kuna wimbo nimewahi kuimba nimemshirikisha Komando kwamba huwezi ukapendwa na wote.
Ndio.
Magupa, kuna watu tu ambao shetani amewatengeneza hata upinduke, hata ufanye nini.
Ndio. Yes.
Yaani wamekuwa tu kama ilivyokuwa kwa Lazaro kwamba Lazaro amefufuka, amefufuliwa, lakini kuna watu ambao walimuona Lazaro kwamba huyu ni sababu ya kuiwezesha injili ya Yesu.
Ndio. Yes.
Watu wanakuja kwenye mikutano ya Yesu, sio tu kwa sababu ya Yesu, kwa sababu ya kuona nini?
Okay. Ndio, ndio.
Muujiza wa Lazaro.
Sawa sawa.
Wakafanya namna ya kumuua Lazaro.
Ndio.
Sasa kuna watu ambao wanachukia tu Magupa, wanawachukia tu watumishi wa Mungu.
Yes.
Sasa hivi huyu mtumishi wa Mungu kuhani naona sasa na kibali, tufanye nini? Wanatengeneza skendo huko chini kwa chini, tumporomoshe vipi?
Yes.
Kwa kuna watu tu ambao yani hawataki tu kuona unafanikiwa, hao wana wapo. Hata ungefanya nini?
Oh, yes.
Sasa huwa sijaligi.
Wapo tu. Okay, na kwa upande wako umeshaona wengi sana, wapo wengi wanaokuchukia.
Wengi wapo, wengi sana.
Wapo wanaowafahamu kabisa huyu ananichukia.
Wapo.
Unaishi nao vipi?
Wapo. Vizuri tu.
Okay.
Ni kwamba ukishajua na kuchukia unajua uishi naye vipi.
Oh yes. Sawa. Tumeona sasa hivi watu wanaachia EP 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 EP. Mwasabwite una EP? Hata kama una haijatoka.
Nimeisikia kwa Hondo hapo inabidi nikatengeneze.
EP Mwasabwite.
Lakini nina nyimbo zaidi ya 8 nadhani ni album.
Okay, album.
Sisi wa zamani kidogo tunahitaji ufafanuzi kujua EP maana yake nini.
Sawa sawa.
Tunaweza tukawa tuna EP lakini hatujui.
Oh yes.
Na hii ni kwa faida ya watu wengine.
Ni kweli kabisa.
Tusijifanye tu, tusijifanye kwa sababu Unaweza ukaiga tu alafu kaulizwe, hey, EP maana yake nini?
Nakuelewa. Natoa macho.
Kwa hiyo inawezekana ninayo lakini sijui kama ndo hii, lakini nina nyimbo ambazo nataka kuzizindua.
Okay. Okay, sawa.
Yes.
Na umekuwa unaachia sana wimbo mmoja mmoja sana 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 sana. Ndio mfumo tunaoenda nao hadi mwaka wote unaisha, ama kuna albamu kama albamu itatoka?
Yaani kuna albamu kama albamu itatoka, lakini mmoja mmoja zitaendelea sana kwa sababu ningesema nitengeneze albamu zingekuwa nyingi sana.
Oh, yes. Okay.
Zingekuwa nyingi sana.
Mbali na video production ambayo unafanya wewe mwenyewe na mke wako, audio unazirekodia wapi?
Ninafanya na maproducer tofauti tofauti.
Okay. Sawa.